Mwana Has_Billion Rayvanny amelalamika, na kama sio kulalamika, ameonyesha ni kwa namna gani maisha yalivyo very expensive kwa wenzetu huko wanapopatikana na wanapoishi. This time Rayvanny hayupo nchini Tanzania na hayupo katika bara la Afrika, anapatikana nje ya mipaka ya Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, akiwa anaishi kule kwa siku 10 mfululizo, wiki moja na siku 3, kutokea maeneo ya PARIS nchini Ufaransa. Rayvanny ameshare na sisi picha ambayo inazungumzia namna ambavyo anatumia gharama kubwa sana kwenye maisha ya kule kwa kipindi kifupi. Najua haujatumia, lakini kama umetumia nikupe hongera, kwa sababu tulio wengi hata thamani ya maisha yetu kwa yale tunayoyamiliki huenda bado hajafikia hilo, ukiachana na uhai. Rayvanny amesema hivi, imagine nipo hapa tokea tarehe 7 na natumia tu milioni kwa siku kwa chumba tu. Hoteli inafahamika kama Hotel Park Hyatt ya HYATT. Anasema 5 Rue de Lux Pills, akatoa na namba 75002 PARIS. Sasa Rayvanny anachokielezea ni kwamba anatumia zaidi ya milioni 2 kwa siku kwenye hiyo hoteli nchini Ufaransa. Mwanazbilioni, ushakutana na kitu kama hicho? Ni hatari. Mimi kwa sababu kazi yangu ni kukupa update, ikabidi pia ni kuinform kuhusiana na hilo, lakini nikwambie tu ya kwamba leo ni siku ya kukumbuka siku ya kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya 5, hayati John Pombe Magufuli. Na leo kutokea Chato kuna mambo ambayo yalikuwa yanaendelea. Naomba utumie dakika zako chache tu kutazama kile ambacho kilikuwa kinaendelea kutokea Chato kupitia video hii.
Naomba nikiri hapa kwamba swali kubwa kwangu lilikuwa hivi, naanzia wapi? Baada ya muda kupita, nikajisemesha moyoni mwangu kwamba nitaanzia pale kaka yangu alipoishia. Mzee Magufuli alisisitiza nidhamu na uadilifu katika utumishi wa umma, alipinga rushwa na ubadhirifu wa mali za umma na kusisitiza uchapakazi, uzalendo kwa taifa letu. Kwa ujumla, Mzee Magufuli alikuwa akitamani kuiona Tanzania iliyojikomboa na kujitegemea kiuchumi. Nikasema na mimi nitaliongoza taifa katika mwelekeo huo huo. Na katika hili mtakumbuka katika hotuba yangu ya mwanzo kabisa baada ya kuapishwa, nilisisitiza kwamba nitayaendeleza mema yote aliyotuachia hayati Magufuli na kuleta mema mengine mapya. Kwa mantiki hiyo, serikali inayoiongoza imedhamiria na kujidhatiti kuendeleza shughuli zote za maendeleo yetu tulizozianzisha katika awamu ya 5 na kutekeleza shughuli nyingine mpya tutakazozifikiria kwa manufaa mapana ya taifa letu. Faraja yangu ni kwamba baadhi ya miradi hiyo tayari imemalizika. Kwa mfano, hivi karibuni tunakwenda kuzindua au kulifungua daraja la Tanzanite pale Dar es Salaam, ambalo ilikuwa ni ndoto ya Dr. Magufuli kuona daraja lile linakamilika. Hali kadhalika tumeendelea kuboresha na kuendeleza huduma za jamii ikiwemo afya, maji, elimu na umeme kama tulivyoelekezwa na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi na kama tulivyojipanga kwa utekelezaji. Kwa hapa Chato, nataka niwahakikishie kwamba miradi yote tuliyopanga na ambayo tumeshaanza kuitekeleza itakamilika. Nafahamu pia ujenzi wa kivuko cha Chato hapa kazi tu kinachofanya kazi kati ya Chato na Nkome kimeshakamilika kwa 100% na kimegharimu shilingi bilioni 3.1. Vile vile ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Chato umefikia 95% kwa gharama ya shilingi bilioni 58.9 na stendi mpya ya Chato iliyogharimu jumla ya shilingi bilioni 13.2 imefikia asilimia 90 Na mabasi madogo yameshaanza kuingia. Nataka niwaahidi Wanachato, miradi hii itakapokamilika kabisa kabisa, nitakuja mwenyewe kuifungua kama angefanya Dr. Magufuli angekuwepo. Aidha, nimearifiwa kuwa ujenzi wa hospitali ya rufaa ya kanda inayojengwa kwa shilingi bilioni 34 unaendelea vizuri na baadhi ya huduma zimeanza kutolewa. Na wahakikishieni tena ndugu zangu Wanachato, tutaikamilisha miradi yote hata ile midogo midogo ambayo sijaitaja hapa. Ndugu zangu, tunataka kujenga Tanzania ya kisasa na kuboresha maisha ya Watanzania wote. Tumetoka mbali na tunakokwenda pia ni mbali, na haya tunayoyapanga yatafanikiwa ikiwa tutadumisha umoja, amani na mshikamano au mshikamano wetu kama Watanzania. Na katika hili ninawashukuru sana viongozi wa dini kwa kuendelea kuliombea taifa letu na kuliweka mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Kwa Mungu ndio kila kitu. Hata Biblia katika kitabu cha Zaburi 127 mstari wa kwanza mpaka wa pili inasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengayo wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, waulindaye, yeye aulindaye akesha bure. Mwisho wa kunukuu. Maana yake ni kuwa sisi wanadamu hatuwezi lolote bila msaada wa Mwenyezi Mungu. Hivyo tunategemea sana maombi yenu ninyi viongozi wa dini, ili atutilie baraka na atuwezeshe kuyakamilisha yote tunayojipangia. Ndugu zangu, siku ya leo ni ya tafakuri zaidi na maombi kwa ajili ya mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli. Hivyo basi nisingependa kuzungumza kwa kirefu. Hata hivyo, naomba mniruhusu nitumie jukwaa hili nirejee wito wangu ambao huwa ninautoa kila ninapokutana na hadhara kama hii. Jambo lenyewe ni kuomba tuendelee kuelimishana na kuhamasishana kwa ajili ya kushiriki kwenye zoezi la kuweka anwani za makazi na baadaye kushiriki kwenye zoezi la sensa ya watu linalotarajiwa kufanyika tarehe 25 Agosti mwaka huu 2022. Niwaombe wananchi wote tukamilishe zoezi letu la anwani za makazi na baadaye mwezi wa 8 tuje tujitokeze kwenye kuhesabiwa. Jana nilikuwa na mkutano na ndugu zetu watu wenye ulemavu wa Tanzania, nao niliwaomba na naomba niombe hadhira hii. Tuna lengo la kuhesabiana, kujuana idadi yetu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.